Siku ya Kiyama na maisha yake ni siku ambayo kwamba Mola Jalla Jalalu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekasirika na hajawahi kukasirika na hatowahi kukasirika baada hiyo siku ya Kiyama. Yani baada ya hapo hatowahi tena kukasirika namna atakavyokuwa amekasirika siku hiyo. Hilo ni jambo la tatu. Mola atakuwa amekasirika na hajawahi kukasirika kama siku hiyo namna atakavyokuwa amekasirika, na wala hatowahi kukasirika baada ya hapo. Hebu tutizame, tuko mbele ya Allah, huna pa kukimbilia, huna pa kwenda, ulimwengu ushafutwa. Sasa ni wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mola naye amekasirika, hataki kutusemesha. Hiyo ndo jambo la tatu liko kwenye maisha ya akhira. Mola atakuwa amekasirika. Jambo la nne, sisi tutasimama huku tukilalamika, jua liko karibu, twachomeka, bali wengine tukisema ya Rabbi atufanyie hisabu, mwenye kuingia motoni aingie motoni na mwenye kuingia peponi aingie peponi, kwa sababu kiyama ni adhabu tosha, ile kisimamo tu. Wewe leo tu imamu aingie kiblani salatul jumaa asome suratul Kahfi yote, utasikia maamuma atakavyolalamika, sura yote bana, ametusimamisha sana. Siku ya kiyama huna wa kumlalamikia ndugu yangu, wallahi utasimama na ambaye kwamba wafomlilie Mola na Mola naye amekasirika, hataki kusema na yoyote, Jalla Jalalu. Binadamu watakusanyana hapo, ndugu yangu, hutojua maskini alikuwa ni nani, hutojua fukara alikuwa ni nani, hutojua mwenye nasaba ya juu alikuwa ni nani, hutojua tajiri alikuwa ni nani. Sote tutakuwa ni khashiina, ni wadhalilifu mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala.